Tani zako anazungumza mambo mengi sana, madai refa, sijui nini sijui nini, mara Ubaya Ubwela umerudi. Tuambie bwana, alama moja.
Kwanza kwa majina, mwandishi habari naitwa Mwaminifu Hussein Elias.
Mwaminifu. Bwana una bla bla.
Ya, sina bla bla. Nianze na jambo moja kuhusu hili la mwamuzi jana. Na kama ni mtu ambaye unafikiria kwa kina, nadhani waliotangulia washalimaliza.
Waliotangulia?
Washalimaliza vizuri. Tuwalimaliza vipi ndugu mwandishi? Au na ndugu wajumbe ambao mko hapa?
Na watu wanataka kujua walimaliza vipi.
Yeah. Wa kwanza alikuja akasema ubaya ubwela. Yaani kama mwandishi wa habari unajua maana ubaya ubwela, lazima utagundua kweli maamuzi ya mwamuzi alikuwa yako sahihi. Umenielewa? Yaani aliamua kuwafanyia ubaya ubwela, tena sio Yanga, Tabora ndio walifanywa ubaya ubwela.
Ndio kile alichokisema
Ndio alichokisema Jabiri, yaani mwanachama kindakindaki wa Simba huyo. Akaja mwana Simba mwingine akaja akatoa neno moja akasema, tuangalie mfano mechi ya juzi ya Yanga, faulo alofanyiwa Mdathiri, kwamba ile faulo ilikuwa haiko sahihi. Kwa hiyo tafsiri yake anakuja kubali hata faulo alokuja kufanyiwa mchezaji wa Simba ambao ni nani huyu?
Mpanzu.
Mpanzu ilikuwa haiko sahihi, ndo maana yake. Yaani ilikuwa haiko sahihi, maana yake mwamuzi alifanya maamuzi ambayo sio sahihi, sawa na mwamuzi alochezesha mechi ya Yanga na wale nani wale Na Kagera yalikuwa hayako sahihi, maana yake hiyo tunakubaliana.
Kagera.
Nadhani hapo unaenda sawa. Umenielewa? Sasa ulikuja ukazungumzia kuhusu swala la mpaka mwamuzi nanili mchangiaji aliyopita akaja akazungumzia kwamba sisi tusubirie hata hii mechi ya Yanga itakayokuja na Simba. Umenielewa? Sasa hivi benchi tarehe 8 wanasema benchi la ufundi liko sawa, mashabiki tumeungana, sasa hivi viongozi tumeungana, na ikiwezekana akaja akaenda mbali kwamba tuangalie hao waamuzi wengi hapa kwetu wanafanya maamuzi ambao hayako sahihi. Tafsiri yake ameungana ile swala hata mechi ya jana kwamba maamuzi aliyofanya hayakuwa sahihi. Akaja akamuomba tena ikiwezekana TFF ituetee refari anayetoka Kenya. Jamani, hivi watu amtembei, labda mnaishia hapa. Wewe jiulize kwa nini wachezaji wakubwa au baadhi ya wachezaji wanatoka Kenya, Uganda, Burundi, baadhi ya mataifa wanakuja Tanzania. Maana yake hata hizi vilabu vinavyocheza Tanzania huwa wanavifuatilia, maana yake hata kule kuna wapenzi wa vilabu Simba na Yanga, hata hao marefali wa kule. Yaani kuna marefali ambao wako Burundi, wako Kenya, wako Uganda ambao wana mapenzi yao na hivi vilabu.
Kwa hata akija atakuwa
Yaani hata akija kama ni weledi utafanyika, kama ni ubaya ubwela utafanyika tu. Ni vile vile tu. Lakini kikubwa tu mimi ninachotaka kukiongea ni kitu kimoja. Kama tumeamua kucheza mpira, tuache malalamiko. Mechi ya jana ilikuwa iko hivi. Mechi ya jana mimi nilivyoiangalia, watu wengi walikuja wakamwona Tabora, ndo yani Tabora wakaja wakamkuza sana. Wakamwona Tabora kwamba ana uwezo vile alivyoifunga Yanga anaweza kuifunga Simba. Umenielewa? Tabora kimpira alikuwa na haki ya kuifunga Simba. Lakini mimi kama nataka kubeti siwezi kumbetia Tabora. Nikichukua takwimu za Simba nikaja na takwimu za Tabora kwa mechi zilizopita, nikaja nikambetia Tabora kwamba Tabora nimpe labda asilimia kubwa za kufunga Simba. Kile kilichofanyika jana nje na makando kando ambayo ilitokea ya mwamuzi, mimi nilikuwa namuona Simba alikuwa na uwezo au asilimia kubwa za kufunga Tabora. Kwa sababu Tabora kwanza waliingia kingi, yani sehemu moja, kwamba hakutokea mtu wa kuweza kuwaendo au kuwatuliza Tabora kwamba tucheze kwa mfumo huu, yani tuache hasira. Kwa sababu hata mwanzo ule rasi ambayo ilionekana, lakini sisemi alimfanyia faulo nani yule Mpanzu alikuwa na sintofahamu na refari. Takia mara kwanza dakika kama za 40, kuna muda alilala, kuna muda tena alikuja ikatokea mpira ilionekana mchezaji wa Simba ndo ametoa nje kwenye kona huku, yule mchezaji akaja akapaniki akalaumu, ikaonekana kwamba mchezaji wa Simba ndo ametoa nje ikiwa huku ni yeye. Kwa hiyo alikuwa na sintofahamu na yule refari, refari na yeye akawa anaenda naye. Umeelewa? Kwa hiyo refari kuingiwa na ile akili Ya kuona kwamba huyu kamfanya hivi Mpanzu ilikuwa ni rahisi.
Sawa, kwa sababu ameshaonyesha
Yani ameshaonyesha baadhi ya vitu vingi. Yani walikuja kama ukamia mechi. Umenielewa? Sijui kama tunaelewana. Ukija kwa Ateba. Ateba mimi ni shabiki wa Yanga. Lakini mchezaji kama ni mzuri huwaga anazungumza mpira. Ateba mchezaji mzuri. Na magoli yale Ateba kwanza ana gadi. Yaani anajua kugadi mpira. Japo hawezi kudribble kwa muda mrefu au kukimbia na mpira. Ni mtu mbaya akiwa nje ya D ile ya 18. Ana uwezo wa kupiga mpira akapiga hata kwenye 18 ya goli na goli ikaingia au pembezoni mwa goli. Yaani nguvu anayo kama alivyofanya jana. Na tuangalie hata mechi iliyopita ya kimataifa, kama huna nguvu au haujui kuipambania timu au hauipendi mpira, huwezi kufunga goli kama alofunga nanili ile mechi ya kimataifa shirikisho na Constantino. Umeelewa? Kwa sababu alikuwa na wachezaji wa Constantino katikati walikuwa kama watu watatu. Akaja akamwekea wingu hata golikipa. Ila yeye hakukata tamaa. Mwisho wa siku alituliza ule mpira akagadi akapiga ikawa goli. Kwa hiyo lile goli la jana Ateba mimi naliona alikuwa liko sahihi. Kwa hiyo unapocheza mchezaji wa timu pinzani natakiwa umsome mchezaji. Kama mimi nacheza namba 9, inatakiwa nijue namba 5 wangu anachezaje. Yaani yule tunayekutana naye. Inatakiwa ni mpinzani wako lazima umjue anachezaje. Kwenye eneo lako la kazi. Kwa hiyo wale madefender wa Tabora hawakuweza kumsoma Ateba kama striker wa Simba huwa anafunga fungaje. Yaani huwa anafunga kwenye msitu. Umenielewa, wa watu, na ana uwezo wa kupiga, ufuatilie magoli yake mengi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi naongelea mpira.
Huu ni uhalisia.
Huo ni uhalisia, ile goli ilikuwa liko halali. Unaona? Kuna sehemu imeonekana kwamba wachezaji wengi wa nanili wakija kuzungumzia kwamba wachezaji wengi huwa wanapenda mapenzi na Simba, kwamba wanapoambiwa uje ucheze Simba huwa wanaweza kwenda Simba kuliko hata kuja Yanga, kwa sababu wanaona watu wengi kwamba Yanga ni timu ndogo. Umeelewa? Hiyo sio kweli. Ukitolea mfano kama ni kweli Kagoma alikubali kuja kucheza Simba. Umeelewa? Kwamba kwa sababu Simba ni timu kubwa. Kagoma nadhani kama watu wanasahau, Kagoma alikuwa na taarifa za viongozi wa Simba, huku viongozi wa Simba wakisema tukubaliane, msimu uliopita tumefeli kama timu. Kwa Kagoma alikuwa hana ile hamu ya kuweza kusema labda anaweza akawa na hamu. Yaani hamna mwana Simba leo hii ambao anajua mpira anaweza akaja akafurahia matokeo mwaka jana yaliyotokea Simba tena kuishia nafasi ya tatu na kuja kucheza shirikisho. Umeelewa? Lazima mchezaji yote yule alikuwa na hamu ya kwenda kucheza Yanga kwa sababu Yanga ilikuwa inaenda kucheza klabu bingwa.
Sawa sawa.
Kwa Kagoma kukataa kuja kucheza Yanga sio kweli kwamba Yanga aliona kwamba Simba Yanga ni ndogo. Unaona?
Sawa sawa.
Kwa mimi ninachokiamini hiyo yote ni kimpira, kwa sababu kuna wachezaji watakuwa na ile fursa ya kwenda kucheza Simba, ya kwenda kucheza Yanga pamoja na nani? Na hata Azam. Kwa sababu tunaangalia, tunachukulia mfano, je, wajifunze kwa Zuazua. Zuazua alikuwa ni mtu na nili Pacome, alikuwa ni mtu wa kwenda kucheza wapi? Tuachane na Ulaya, alikuwa ni mtu wa kwenda kucheza Simba. Lakini baadaye alikuja akaja Yanga. Umeelewa? Azizi alikuwa ni mchezaji wa kwenda kucheza Simba. Je, ukiangalia nafasi ya klabu bingwa ya nanili, nafasi ya nanili ya klabu bingwa, uangalie Simba iko nafasi ya ngapi na Yanga iko nafasi ya ngapi.
Simba!